Anasaga sembe, anasaga mchele, lakini pia ana supply hapa Mwanza na nje ya Mwanza. Karibu uzungumze naye kwa mawili matatu. Asante. Asante sana. Tunakwenda. Asante sana mgeni rasmi. Anafuata dada anayewakilisha kundi la wafanyabiashara vijana, anazalisha bidhaa inaitwa Na Spice Test. Naye katika safari yake ya upambanaji ameweza kufika mahali
Hizi ndio tunatumia ya hapa au ya nje?
kusoma. Kwa hiyo unachokiona mbele yako ni jitihada ambazo zinafanywa na Mimi Quality Product. Sasa kuona mama ambaye ni mama shupavu amefika kwenye level ya kumiliki chuo.
Zawadi. Mama, kwanza naomba unisainie hapa.
Utasaini pale, vilete pale mezani,
Okay,
Huyu mama anamiliki chuo kinaitwa Nifo Beauty College.
tutavisaini pamoja.
Asante.
Ni katika wanawake wachache wapambanaji wanaoweza kufika ngazi hiyo. Karibu uzungumze na mgeni rasmi.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo mama. Kwanza umependeza sana, karibu. Mimi ni mkurugenzi wa chuo cha Nifo Beauty College, chuo ambacho nilikuwa niko chini sana, lakini kupitia benki ya Tanzania Commercial Bank wameweza kunipa elimu, lakini na sasa niko juu zaidi ya ambavyo nilivyokuwa. Lakini pia mbali na chuo, mimi ni mjasiriamali na ninalea watoto na wagonjwa. Lakini kinachonisaidia zaidi ili niweze kuendelea ni pamoja na biashara zangu ambazo ninazalisha bidhaa hizi kwa kutumia mimea, mitishamba ambayo ni ya hapa hapa Tanzania. Kitu ambacho nafanya cha kwanza hii ni sanitizer kwa ajili ya kujikinga. Tunajua kuna maradhi ya COVID, lakini pia ninatumia mafuta ya parachichi pamoja na mlonge ambayo unaweza ukapaka, lakini pia unaweza ukanywa. Haya ni mafuta ambayo ukinywa una detox vizuri na yanakuzuia na maradhi mengi kwenye mwili wako. Lakini pia tunaambiwa tushirikiane na wadau mbalimbali ili kuweza kupanua wigo zaidi. Hii ni bidhaa ambayo inatoka Korea na mimi ndio msambazaji wa hapa Tanzania. Ni bidhaa ambayo inarudisha miaka 50, kama una 50 unarudi kwenye 40.
Ndio maana unaonekana una 21.
Haya ni mafuta ya ng'ombe ambayo ng'ombe tunafuga, ndio ni samli, ambayo samli hii nimeichanganya na mafuta ya mlonge ambayo tunakamua wenyewe Tanzania.
Samu
Haya ni mafuta ya mlonge ambayo pia yamechanganywa na mafuta ya moringa ya ng'ombe pamoja na mafuta mengine ya mitishamba ya mchaichai ambayo yanasaidia nywele.
na nazi,
Hii ni sabuni ambayo tunatumia mizizi, na sabuni hii inasaidia ngozi yoyote, ngozi ambayo ina shida, ngozi ambayo ina makunyanzi inasaidia. Pamoja na hii pia ni hiyo hiyo lakini ya kipande. Hii ni peanut butter ambayo ni karanga, ambayo ni nyepesi kuliko peanut butter nyingine. Mimi najisifia ya kwangu ni nzuri zaidi, sababu hii ni nyepesi na mtoto anaweza akatumia kwenye chai ama chakula. Hii ni slimming, ni detox ambayo inasaidia kuondoa vitambi. Kama unavyoniona, mimi nina zaidi ya miaka 40 lakini siwezi kukubali kuwa na kitambi. Hii inasaidia kwa wanaume na wanawake. Lakini pia huu ni uji wa mizizi na majani ambao unasaidia watoto wasiopenda kula, lakini pia wagonjwa na wale ambao wenye ujauzito. Huu ni unga wa muogo ambao ni muogo wa Tanzania, muogo unaoandaliwa kitaalam kabisa, lakini muogo huu unasaidia vitu vingi sana kwenye mwili ikiwemo pia kupunguza unene. Hii ni Nifo Miracle Chai ambayo
mbona hujanifikia na mimi natafuta unga?
Asante mama Nitetee, bado tunaendelea kuona.
umepata. Hii ni chai mama ambayo inasaidia. Hii ni dagaa ya kusaga. Kwa hiyo nakushukuru sana na karibu sana.
Asante, hongera kwa ubunifu.
Asante sana mama. Asante.
Mwanza hoye! Wanawake hoye! Wanawake,
Oye! TCB benki yangu.
mjue kabisa nafasi ya Mwanza ni kubwa, nafasi ya Mwanza ni kubwa, na hasa kwenye ajenda yenu 2025. Na wanaume tutakuwepo, hatuwezi kuwaacha kwa sababu tukiwaacha unaweza mkakwama. Wanasema kwenye nyumba au kwenye familia, ukiwa na mafanikio nyuma yake yupo mwanaume, lakini pia mwanamke akiwepo mbele na mwanaume lazima tusaidiane. Kwa hiyo mwanamke akiwa juu lazima mwanaume yupo.
Mheshimiwa CEO, hatuwezi kukwama, tunaongoza nchi. Naomba nikukumbushe hilo tu.
Hongereni sana wanawake juu. Asante sana, nashukuru sana. Niendelee. Lengo la makongamano haya tunayoyafanya ni kuweka nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa nchi. Sisi kama Tanzania Commercial Bank tumelitambua hili siku nyingi, na kama mlivyoona ushuhuda pale nje, yule mama anasema ameanza toka miaka ya 70 na kitu. Kwa hiyo benki ya TCB imekuwa na wanawake kwa muda mrefu sana na jamii kwa ujumla. Lakini pia kwa kutambua hilo, mwaka 2019 tulizindua huduma maalum kwa ajili ya wakina mama. Hawa wakina mama kwa ajili ya kuwaendeleza kwamba ni uweke akiba, lakini pia uweze kuaccess mikopo. Tuna huduma mbalimbali, nitaendelea baadaye kuonyesha takwimu. Lakini hilo lote, huduma yetu inaitwa Tabasamu, tulianzisha, na bahati nzuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri aliyekuja kutuzindulia huduma ile kwa mwaka 2019 alikuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake tunaweza.
Maendeleo wajibu wangu, TCB benki yangu.
Asante sana. Basi Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Angeline Mabula, naomba kwa ufupi labda kusaidiana na wenzangu wa mitambo waweze kuonyesha, tuweze kupitia haraka haraka ile taarifa ambayo tunajaribu kuonyesha. Tunaweza tukawa tuko hapa hatujui historia ya hii TCB benki imetoka wapi. Na sasa hivi siku za karibuni tutafanya branding, kubadilisha sura, logo yetu imebadilika kama mnavyoiona, tofauti na iliyoko kwenye matawi ya hapa. Sasa usije siku nyingine unaenda unasema labda hii ni benki mpya imetoka, ina historia ndefu. Sasa bila kuijua hiyo, wewe kama mwanamke unaweza ukapotea. Kuna baadhi kwenye matawi ya Dar es Salaam ambayo yameshafanyiwa mabadiliko, akifika anaona kwamba hii benki sio ile ambayo nilizoea, benki ya tofauti. Kwa hiyo tumekuja kitofauti kwa ajili ya mwanamke. Wanawake, TCB benki yangu.
TCB benki yangu.
Asante sana. Kwa ufupi tu nitapitisha, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba uvumilie kidogo, lakini niweze kuzungumza kwa ufupi. Kama ambavyo nilishasema, benki hii ina historia ndefu karibia miaka 100. Imeanzishwa mwaka 1925. Kwa hiyo sidhani kama tupo humu ndani wenye miaka hiyo, basi Mungu akujalie. Na katika hilo kwa sasa tuna wateja takriban milioni 1, na kati ya hao wateja karibu 300,000 wameshaunganishwa kwenye mfumo wetu wa kutumia simu za mikononi kufanya miamala mbalimbali ambao unaitwa TCB Popote. Hao wote wameunganishwa, na ningewashawishi wale wote ambao ni wateja wetu ambao wako humu ndani ya ukumbi lakini hawajaunganishwa kwenye mfumo huu wajiunganishe, kwa sababu ile ni kwa ajili ya usalama wa pesa zako na biashara zako pia, lakini mle pia utapata huduma mbalimbali ambazo unaweza kuwa unafanya miamala hata huko nyumbani, hata kama ni saa 6 usiku. Pia kama alivyosema mkurugenzi wa sheria wakati anatambulisha, benki yetu kwa sasa ina matawi 82, miongoni mwa hayo matawi 46 yakiwa ni matawi makubwa na mengine ni matawi madogo. Lakini pia tuna ofisi za shirika la posta zipatazo 120 ambazo zimesambaa kote nchini na zikitoa huduma za kibenki. Tuna ATM za kwetu kama benki takriban ATM 84 ambazo zimeunganishwa kwenye mtandao wa ATM za Umoja. Kwa hiyo kuna mabenki zaidi ya 20 yamejiunga kwenye Umoja Switch, na kati ya hao mabenki hayo benki ya TCB ni miongoni mwa memba. Sisi tuna ATM za kwetu, lakini pia tumeziunganisha na ATM 350 za umoja huo. Tuna vituo vingi vimesambaa, vituo vya huduma vimesambaa maeneo mbalimbali kote nchini. Tukienda kwa wanahisa tuweze kujua hii benki inamilikiwa na nani. Jamani, hii benki ni ya serikali kwa kiasi kikubwa. Serikali inamiliki 83%. Wanawake tuweze kujua kwamba hii ndo benki ya serikali kwa sasa kwa asilimia kubwa. Zingine serikali ina asilimia ndogo, lakini kwa benki ya TCB 83% inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wanahisa wengine, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nayo ni miongoni mwa wanahisa akiwa na 3%. Mwanahisa mwingine ni shirika la Posta Tanzania akiwa na 8%. Wanahisa wengine ni mfuko wa hifadhi ya jamii ya watumishi wa umma, sasa hivi ukiitwa PSSF. Na mwanahisa mwingine wa mwisho ni Workers Compensation Fund au wanasema mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambayo wenyewe wana 1%, PSSF wana 2%. Kuna Posta na Simu SACCOS. Hii ni chama cha waliokuwa wafanyakazi waliokuwa shirika la Posta na Simu miaka hiyo kabla halijavunjwa, waliunda SACCOS yao miaka hiyo. Kwa hiyo benki ilipokuwa inaanzishwa walinunua hisa, wanaamiliki hizo 3%. Jumla ndo 100%. Ukiheshimu pesa itafanya nini? Itakuheshimu. Ila ukipata mkopo ukaingiza kwenye laini nyingine, pesa haitakuheshimu, itakudhuru tu. Wanawake,
Maendeleo TCB benki yangu.
asante sana. Basi nichukue fursa hii kwa mara nyingine nikukaribishe Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa ajili ya kuongea na kongamano hili.
Ndugu yangu Henry Bog, mkurugenzi wa mikopo, dada Diana Myoga, mkurugenzi rasilimali watu na utawala, kaka yangu Deo Kwiyuka, mkurugenzi wa masoko na ukuzaji wa biashara, bila kumsahau Mwondokweli Kaniki, mkurugenzi wa mpango mkakati, mwenyekiti wetu wa UWT mkoa ambaye anawakilisha Chama cha Mapinduzi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, wanawake wajasiriamali, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani ambao mko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu kaimu mkurugenzi, napenda nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo nimeipata leo kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili la kina mama wajasiriamali, na nishukuru pia kwa utangulizi ambao umetangulia kusema, kuturudisha nyuma, kutupa historia ya benki hii TCB. Imetoka mbali na tumeona ni mabenki mangapi yameungana. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana na nipongeze serikali kwa namna ambavyo imeendelea kuboresha na hatimaye kufikia hapa mlipofika, na kazi mlioifanya kama ilivyozungumzwa ni kubwa. Hongereni sana. Ndugu washiriki, niseme tu pamoja na wote ambao mmealikwa, nadhani maandalizi ya kongamano na kamati iliyotambulishwa wote tumeiona. Ni kamati mahiri, kamati iliyokuwa imejipanga vizuri, na ndio maana ukumbi huu umependeza. Unaweza ukaandaa kongamano usipofanya maandalizi mazuri ukaja hapo usipate walengwa. Lakini nipongeze sana kamati kwa sababu imefanya kazi kubwa, na ndio maana akina mama wajasiriamali wengi wamejitokeza. Nafarijika sana kuona wengi wajasiriamali wa mkoa wa Mwanza wapo, wakubwa na wadogo, lakini na imani leo kulingana na ratiba ilivyo, wanakwenda kupata mambo mengi ambayo yanatokana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na benki yetu hii. Niwashukuru pia wanawake wote ambao wameitikia wito wa kuja hapa. Natambua kuwa wengi ambao wamekuwa mkifuatilia makongamano kama alivyosema, walianzia Dodoma, wakaenda Mbeya, mlitamani sana Mwanza lifanyike. Na mimi nashukuru Mwanza kuwa kati ya wale wa mikoa ya mwanzo ile mitatu. Sasa hapa utatushindanisha kwa sababu mimi najua Mwanza lazima itaongoza tu katika mafanikio ya nani yote. Pamoja na kwamba mimi ni mgeni mmenikaribisha, lakini kwa sababu mko nyumbani na mimi nichukue fursa hii pia kuwakaribisha hapa mlipo. Ni Ilemela, tunasema Ilemela ni yetu. Kwa hiyo tuko tunaijenga pamoja hapa na kina mama hawa ambao wamekuja wakilisha mkoa mzima. Ndugu washiriki, binafsi nimefarijika sana hasa kwa mada ambayo imewekwa katika kongamano hili inayotambua nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa taifa.
Na siku zote tunasema mwanamke ni nguzo ya maendeleo, lakini nguzo hii iko katika namna gani? Inawezeshwaje kuhakikisha inasimama kama nguzo ya maendeleo? Sasa nyinyi mmekuja na nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa taifa. Nina imani kama ambavyo tumejiridhisha wenyewe, tuna hiyo slogan tunayosema mwanamke maendeleo ni wajibu wangu, TCB benki yangu. Sasa tunahitaji kuyafanya kwa vitendo. Lakini niseme tu mada hii imejikita katika mambo yafuatayo ambayo nadhani wanakongamano tunao wajibu wa kuyaelewa na kutambua kwa nini kongamano hili likapewa mada inayosema nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa taifa. La kwanza, limelenga katika kuwaelimisha wanawake wafanyabiashara wa Mwanza kuhusu fursa mbalimbali za kibiashara na bidhaa zinazopatikana Tanzania Commercial Bank katika kukuza biashara zenu, kwa maana ya biashara zenu kila mmoja wetu, lakini kuboresha pia maisha ya familia pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo hiyo ni lengo mojawapo ambalo wameliweka ili ulipo humu ndani basi ujue kuna swala zima la uelimishaji ambalo linakwenda kufanyika. Lakini kuna swala la kuwapa elimu ya biashara itakayowajengea uwezo wa kuhimili kasi ya ukuaji wa biashara na teknolojia inayoendelea duniani. Mmeongelea masuala ya digital, wengi tulikuwa hatuyafahamu, lakini bila kupewa elimu hiyo huwezi kutambua. Utaendelea siku zote kufanya biashara, unaenda sokoni unarudi, lakini kumbe unaweza ukafanya biashara kwa mtandao na bado ukapata wateja. Hawa wenzetu wa benki yetu watatuelimisha hayo na kuweza kujua jinsi gani tunaweza kufanya. Nilikuwa napewa siri moja hapa, sijui kama wote mlikuwa mnafahamu. Wametaja Vodacom, wakaongelea habari ya Songesha. Songesha bidhaa ile ilianzishwa na watu wa benki hii ya biashara ambayo leo tuko nayo hapa. Lakini ni bidhaa ambayo inaingiza pesa nyingi zaidi kuliko hata hizo product zingine. Maanake hapa katika kukopa kopa kila mmoja anapiga piga simu kaishiwa, anaambiwa unaweza ukapata Songesha, unalipa ile. Lakini hapa wenzetu wanafanya biashara na inatufanya pia na sisi tuweze kukuza mitaji yetu kupitia hiyo hiyo hela inayoingia. Hongereni sana kwa ubunifu mkubwa ambao mnafanya. Lakini pia katika kongamano hili tutajifunza mbinu mbalimbali za biashara kutoka kwa wanawake waliofanikiwa kibiashara. Tumempata mmoja pale, Dr. Judith. Mtu unaweza ukawaza ukasema hivi naweza nikafikia Dr. Judy kweli? Lakini umeona alikoanzia, umeona safari yake na vikwazo alivyovipata. Na mara nyingi ukikata tamaa hauwezi kufika. Lakini mmeona alikoanzia na mpaka alipofika hapo ni kwa sababu hakukata tamaa. Amefika kwa mabenki yote, wapo waliomjibu, wapo ambao hawakumjibu, lakini wapo waliokuwa active na kuona kwamba biashara yake hii itakwenda kukuza mtaji wake, lakini pia itaweza kupata fursa kwa ajira za watu wengine, na tumeona kazi anayoifanya. Mimi niseme hongereni sana kwa sababu mliweza kumpokea kwa andiko lake, lakini sasa anadhihirisha kwamba alichokuwa anakifikiria ndicho hicho ambacho sasa kinaleta ajira na kwa Watanzania wengine. Ndugu mkurugenzi pamoja na management ya TCB Bank, jambo lingine ambalo linakwenda kuzungumzwa hapa ni kutangaza bidhaa na huduma za washiriki ili kuongezea wigo wa masoko ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Wakati naingia pale, nimepokelewa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali ambao wamekuja, na mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Wakati mwingine unaweza ukamuona Mama Kanyamala, ukamuona Dr. Lauo pale na wale wengine, ukimwona ni mama wa kawaida tu, lakini kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Hongereni sana kwa sababu bila maonyesho haya pia wengi wasingetambua. Mimi kwa Flora nilikuwa najua tu yuko na Nitetee na mambo mengine, lakini ana vitu vingine hata vya kukurudisha miaka 12 hata kama ungekuwa na miaka 50. Kwa hiyo wale ambao hamtaki ule uzee wa haraka haraka, kamuoneni Dr. Lauo, ataweza kuwasaidia kurudi utoto. Yeye mwenyewe unamuona hapo anakuambia na miaka zaidi ya 40, lakini mimi nilifikiri kama na miaka 20 hivi, kumbe amekula chumvi nyingi. Kwa hiyo kuna kazi ambazo zinafanyika ambazo hazifahamiki, na biashara siku zote ni matangazo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kuweza kuja kufanya shughuli hiyo. Lakini pia kupitia benki yetu hii tutaongeza wigo wa utumiaji wa bidhaa ambazo zinatolewa na Tanzania Commercial Bank kwa wateja, kupata biashara mpya toka kwa washiriki, wageni na taasisi mbalimbali zilizoalikwa kuhudhuria kongamano, kama ambavyo nimetolea mfano kile ambacho wenzetu pale wametuonyesha. Lakini pia wanatangaza Dirisha la wanawake namna linavyofanya kazi na kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tusisite, tunao wataalamu wetu wengi hapa. Lolote ambalo utakuwa hujielewi, kadi kongamano linavyoendelea, maswali na majibu mtakayoyapata yatakuwa yamepanua wigo zaidi ya kuweza kujua. Lakini tunatambua pia Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla hata ya kuwa makamu wa rais, amekuwa katika michakato mbalimbali ya kuhakikisha kwamba anakuza uchumi wa mwanamke. Na katika mengi aliyoyafanya ni pamoja na kuanzisha ile jukwaa la kiuchumi la wanawake katika mikoa karibu yote, lakini si yote ambayo yaliweza kufanikiwa. Na hata tarehe 8 mwezi wa 6 wakati anapongezwa pale, anaongea na wanawake wa Dodoma, kwa maana kuongea na wanawake wote Tanzania, alizungumzia swala hili na akaleta kipaumbele, akasema sasa yale majukwaa yaliyo anza kusinzia yaanze kuamka, lakini kama yatachangamka na benki yetu ya TCB ipo, ni wazi uwezeshaji utaendelea kuwa mkubwa, kwa sababu lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila ajenda ambayo ipo inayokwenda kukuza uchumi wa mwanamke lazima wanawake tuwe pamoja. Wanawake oye! Wanawake oye! Mkiachana nyuma hamwezi kufika, lakini tunapokuwa pamoja tunajua na wababa wachache kama kina Manyata hapa wapo, kwa sababu lazima tuende kwa pamoja. Tunakuwa na ajenda yetu iko mbele, lakini tunatarajia pia wenzetu waisukume. Tukiachana katikati, basi tutaona huko mbele tunakwendaje. Lakini tunasema umoja siku zote ni nguvu, tengano ni udhaifu. Lakini ajenda ya mwanamke inapokuwepo kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais analiona, ni lazima kuungana mkono kuweza kujua unamnyanyua vipi mwanamke kiuchumi. Huwezi kuwa nguzo ya maendeleo kama we mwenyewe kiuchumi umeyumba. Na taifa linategemea zaidi mwanamke, ndio wazalishaji. Tukilala manake na mambo mengi yanalala. Lakini pia lile jukwaa, ukiangalia azimio la Beijing lilikuwa linaongelea habari ya 50-50. Tuweze kufikia 50-50 katika mambo mengi, yawe ya uongozi, yawe mambo ya ajira, yawe mambo ya nyadhifa mbalimbali, tunalenga kwenye 50-50. Sasa hivi tunakaribia kwenye 40 na bado hatujafika safari. Na tunaamini tunaye rais mwanamke ambaye alikuwa amebeba ajenda hii pia, lakini tunaye katibu mkuu wa kwanza ambaye alikwenda kwenye kile kikao cha Beijing, Mama Gertrude Mongella, naye kila akisimama analizungumzia. Kwa hiyo uwezeshaji unaofanywa na benki hii unalenga kumuinua mwanamke, na serikali haijarudi nyuma. Wote mloko kwenye halmashauri zetu mnatambua tunayo ile 10% ambayo 2% ni vijana, I mean 4% vijana, 4% wanawake na 2% watu wenye ulemavu. Haya yote ni katika kukuinua wewe kiuchumi. Je, ile asilimia unayoipata serikalini unaitumiaje? Je, pesa unayokopa unairudisha? Unaitumia kwa kile ambacho umekusudia? Ukiweza kulitambua hilo, hauwezi kupata shida yoyote. Lakini pia kama serikali, ndugu kaimu mkurugenzi, kama serikali pia maelekezo tulionayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu ni kupitia sheria mbalimbali ambazo zimemweka pembeni mwanamke, lazima zile nazo zipitiwe. Ukianzia kwenye sheria ya ajira, lazima unapokwenda kuajiri lazima uangalie wanawake wameingia kiasi gani. Kwenye sekta ya ardhi, umiliki ulikuwa wakati mwingine wanawake walikuwa wamesahaulika, japo sheria ilikuwa inawaweka. Sasa hivi tunajaribu kuisukuma ili mwanamke atambue na yeye ana haki ya kumiliki ardhi kama mwanamume. Lakini kwenye elimu vile vile, ukija kwenye kamati mbalimbali zinazosimamia shughuli za huduma za jamii katika maeneo, kamati zinapoundwa lazima mwanamke awepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaangalia kila sekta kuhakikisha mwanamke yupo, sio kwenye biashara tu na kwenye shughuli zingine. Kwa hiyo katika hili tutahakikisha tunamuunga mkono kama ambavyo nyinyi mnaendelea kuunga mkono wanawake katika swala zima la utoaji mikopo. Lakini pia jukwaa hilo ambalo Mheshimiwa Rais analizungumzia linalenga pia katika kutoa elimu ya ujasiriamali hasa kwenye masoko, fedha na bidhaa mbalimbali, jambo ambalo nyinyi pia mnalifanya na ndio lengo pia la kongamano letu hili la leo. Kwa hiyo niseme kila mnachokifanya kiserikali pia kimechukuliwa na kimetiliwa umuhimu sana. Na sisi tunasema kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutaendelea kuunga mkono pale ambapo mnafanya kazi yenu vizuri ya kuhakikisha mwanamke anainuka kiuchumi. Lakini katika malengo yaliyowekwa hapa, tuliopo wengi wa mjini, wa vijijini wako wachache nikiangalia, na ukiangalia hapa vijiji ni kutoka kwenye mawilaya mbalimbali ambayo tuko nayo.
Lakini lengo pia ni kuhakikisha pia mwanamke wa kijijini naye anasaidiwa katika kuhakikisha kwamba anakuwa kiuchumi. Na benki yenu iko katika wilaya almost zote. Nimesema 84. Kama ni 84 manake almost ni zaidi ya asilimia 70 au 80 ya wilaya tulizonazo ambazo tayari mko. Kwa hiyo kama mko kule manake ni kwamba mnawafikia kama mnavyowafikia wa mjini. Mimi ningetamani sana siku moja kongamano hili mtakapolifanya katika mikoa mingine, hebu tuone na kwenda nje ya makao makuu ya mkoa ili tuwafikie na wale wenzetu walioko kule, na aliyeko mkoani na yeye aweze kusafiri kwenda kuona ni jinsi gani ambavyo watu wa vijijini nao wanashiriki katika hili, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma. Wanawake wote lazima tutembee pamoja, awe wa mjini awe wa kijijini. Tunaposema kumkuza au kumuinua kiuchumi, basi kila mmoja aguswe. Nitafurahi siku nikisikia mko mkoa mmoja, lakini hamko makao makuu ya mkoa, mko katika wilaya husika ambako pia mna ofisi zenu. Ninatambua Benki Kuu iko katika kuratibu mambo hayo, lakini na nyinyi ni benki ya serikali, nadhani mtakwenda vizuri katika hilo. Nimepata taarifa kwamba TCB benki ambayo mpaka sasa kupitia dirisha la wanawake imeweza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 22 na milioni 300. Naomba tuwapigie makofi sana. Na hii imefikia wanawake 6,327 ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambazo mmefanya, napenda niwapongeze katika hilo. Na kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kuongeza fursa za kiuchumi kwa wanawake kadri ambavyo inawezekana. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali pia kufikia ile Juni 2020 walikuwa wametoa mikopo kwa wanawake, vikundi vya wanawake bilioni 93.3 ambavyo vilikwenda kwa vikundi vya wanawake 32,553, na hawa ni wanawake kwa nchi nzima, na hii ni takwimu ya 2020 Juni. Kwa hiyo 2021 Juni sikuweza kuipata kwa haraka, kwa hiyo nikarudi nyuma. Kwa hiyo ukiangalia hapa bilioni 22 ambazo zimetolewa na benki ya TCB peke yake. Kuna na mabenki mengine, lakini serikali nayo imetoa kiasi hicho kupitia kwenye ule mfuko wa wanawake. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuona kwamba serikali pamoja na taasisi zake ziko tayari kuhakikisha zinamuinua mwanamke kiuchumi. Masuala yote yanayolenga kukuza uchumi wa taifa, ukizingatia rais wetu ametoa kipaumbele sana. Kwa hiyo tunahitaji ajenda ya mwanamke ambayo Mheshimiwa Rais ameisema, lazima tuisimamie kwa pamoja, lakini tukiwa bega kwa bega na wanaume, kwa sababu ni kupokezana kijiti. Utawala wa wanaume umekwisha, tuko wanawake, tuone mama anawezaje kufanya kazi kubwa ya kusogeza mbele.
Safi kabisa. Mgeni rasmi anakata utepe pale kama ishara ya kufungua rasmi, kongamano hili la nafasi ya mwanamke katika kukuza. Tushangilie jamani, makofi na vigelegele. Superwoman wanafungua pale jamani, safi kabisa, wanafungua pale. Kongamano letu linafunguliwa rasmi. Ni namna gani benki yetu ya Tanzania Commercial Bank itawezesha nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuhitimisha jambo, kwa kufanikisha jambo hili. Nitakuomba urejee kwenye kiti chako basi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.